Let's watch this video. Just a minute. Let's watch it.
Ndugu zangu, nawaomba tuwe makini sana na vinywa vyetu,
Kamdomo, kamdomo, kamdomo.
na pale ambapo huna uhakika na jambo lolote lile, don't speak. Ni vyema ukakaa kimya kuliko ukazungumza ukajikwaa, kwa sababu ukichunguza watu wengi sana madhaifu yanayowakamata chanzo ni vinywa vyao. Ni wepesi wa kuzungumza na wanazungumza, mnazungumza wakati mwingine hata mambo ambayo hamna uhakika nayo. Kwa please, please, kila mtu ajitafakari, kila mtu ajioji, kila mtu ajiangalie, kila mtu ajichunge sana katika kuzungumza kwake. Usiwe mwepesi wa kulaumu, usiwe mwepesi wa kuhukumu, usiwe mwepesi wa kuzungumza mambo ambayo hauyajui. Halo, sijui kama nimeeleweka vizuri.
Yes.
Kuwa makini sana. Maandiko sema mtu hutegwa kwa maneno ya kinywa chake. Kuwa makini sana. Yes, wewe ni mwana wa Mungu, lakini usipokuwa makini katika kuzungumza, lazima utajitega tu, adui atakutega hapo. Na akikutega anaweza akayaweka yale ambayo haustahili kuwa nayo kama mwana wa Mungu, lakini kwa sababu ya kinywa. Maandiko yanasema asiyejikwaa katika kunena huyo ni mtu mkamilifu. Kuwa makini sana mahali hapo. Kuwa makini sana. Geukia jirani yako, mwambie jirani nakusihi, kuwa makini na kinywa chako.
Jirani nakusihi kuwa makini na kinywa chako.
Kuwa makini na unaoyazungumza. Unajua kuna mambo mengine wakati mwingine hautakiwi hata kuyazungumza, wala haupo hata kwenye nafasi ya kuzungumza.
Kuwa makini.
Lakini kihelehele, wengi vihelehele humu ndani. Halo, unakuta kwa sababu ya kihelehele, kwa sababu ya unafiki, kwa sababu ya umbea, unajikuta unazungumza hata mambo ambayo hayakuhusu. Mnajikuta mnazungumza hata mambo ambayo kupitia hayo mnajikwaa. Kuwe ni makini.